Hey, nice to meet you. We're all gonna die.
Karibu tena ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza, na leo tunarudi tena katika ulimwengu wetu pendwa wa MCU, na tutakuwa na review ya episode ya pili season ya pili ya TV show ya Loki. Na kama tunakumbuka sasa, katika episode ya kwanza ya season ya pili tulipata majibu mbalimbali kuhusu hii concept ya time slipping, na kama tulivyoona sasa Mobius pamoja na Ouroboros walifanikiwa kusolve tatizo la time slipping. Na kwa upande mwingine pia viongozi wa juu kabisa wa TVA walitambua kitu kimoja, kuwa wao walikuwa ni variants na walichukuliwa kutoka sehemu mbalimbali ndani ya timeline kwa ajili ya kufanya kazi ndani ya TVA. Na mtu anayehusika katika issue zote hizi za TVA alikuwa ni mchizi mmoja hivi, alikuwa akiitwa He Who Remains. Na vile vile waligundua kitu kimoja, unavyoondoa au kuiprune timeline ndani ya Multiverse, asilimia kubwa ya watu wanaoishi ndani ya timeline watafariki dunia. Na swali linakuja sasa, je, waendelee kuprune hizi timeline au waache kuprune hizi timeline? Na tunaona hapa jaji mkuu aka Jaji Gambi anafanya maamuzi kuwa kuanzia sasa wafanyakazi wote wa TVA hawaruhusiwi kufanya pruning ya timeline yoyote ile. Ila General Doxy aliamini kitu kimoja, ingawa ni kweli kulikuwa kuna udanganyifu kuhusu nani hasa ambaye alitengeneza TVA, ila hatari ya Multiverse inajulikana, na njia pekee sasa ya kuisaidia Multiverse basi bila shaka ni kumtafuta Sylvie na kummaliza. Na swali linakuja sasa, je, ni kweli mpango wake mkubwa ni kumtafuta Sylvie na kummaliza? Na episode yetu ya pili ilijaribu kujibu haya maswali. Na vile vile episode yetu ya pili ilijaribu kutoa hints ya jinsi gani ya kusolve tatizo la temporal loom. Na kama tulivyoona katika episode ya kwanza, hii temporal loom ni kifaa hichi ambacho kinabadilisha concept ya time kuwa ulimwengu, na vile vile huchukua ulimwengu mbalimbali na kuzunganisha kuwa second timeline. Na je, episode yetu ya pili ilihusu nini hasa? Na kama wewe ni mara ya kwanza ndani ya ulimwengu vibandaumiza, basi usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe ndani ya channel yetu changa ya Vibanda Umiza ili uweze kupata review za movie na TV show mbalimbali kutoka mbele. Na katika episode ya pili, misheni kubwa ya Loki ni kumtafuta Sylvie, na swali linakuja sasa, atampata vipi Sylvie? Na hii kitu inatupeleka hadi mnamo mwaka 1977, na huko sasa wanakutana na Hunter X05. Na hii sasa ilikuwa katika second timeline, yani timeline ambayo inakubalika ndani ya TVA. Na huku tuligundua kitu kimoja, huyu Hunter X05 alikuwa akienda kwa jina la Blood Wolf, na alikuwa ni mmoja wa waigizaji maarufu sana katika timeline, na alikuwa ni mwigizaji wa movie moja maarufu inayoitwa Zeniac. Na pia inavyoonekana ilikuwa ni katika timeline ambayo pia Kingo alikuwa ni maarufu kama mwigizaji, na wale wasimkumbuka Kingo, Kingo ni mmoja wa memba maarufu sana katika kikundi hichi cha Eternals. Na pia tulitambua kitu kimoja kwa huyu Hunter X05 aka Blood Wolf aliamua kukimbia maisha ya TVA na kuingia katika timeline ya mnamo mwaka 1977 ili kuexperience maisha kama binadamu wa kawaida. Yani alikuwa na dukuduku lile, je, kama hangetekwa na He Who Remains na kuingia ndani ya TVA, je, maisha yake yangekuwa vipi? Na madhumuni makubwa kabisa ya Mobius pamoja na Loki ya kumkamata au kumteka Hunter X05 ilikuwa ni kufanya mahojiano ili kujua Sylvie yupo timeline gani, kwa sababu ilikuwa ikiaminika kuwa Hunter X05 ni mmoja wa hunters maarufu sana ndani ya TVA. Na cha kuongezea tu, hii timeline ilitake place mnamo mwaka 1977 pande za London nchini Uingereza. Na hii sini sasa ilinikumbusha sana movie fulani vya ukweli inayoitwa American Werewolf in London, na movie fulani ambayo ni classic kama unaupenda ulimwengu wa werewolves. Na tukirudi ndani ya TVA, kama nilivyosema mwanzo, sasa mpango mkubwa wa Loki, Mobius pamoja na B15 ilikuwa ni kumuoji huyu Hunter X05 kuwa Sylvie yupo katika location gani. Na hii sasa ndio ilikuwa ni title ya episode ya pili season ya pili, ambayo ilikuwa inasema Breaking Brad, yani jinsi gani ya kumvunja vunja Brad aka X05 ili atoe majibu kuwa Sylvie yupo location gani ndani ya Multiverse. Na kweli Loki anafanikiwa kumvunja vunja Brad na kupata location ya Sylvie, na bila shaka alikuwepo pande za Broxton Oklahoma nchini Marekani mnamo mwaka 1982, na timeline yake sasa ilikuwa ni branched timeline, ikimaanisha ni timeline ambayo haikubaliki ndani ya TVA. Na kumbuka sasa sacred timeline ni timeline ambayo inakubalika ndani ya TVA na branched timeline ni timeline ambayo haikubaliki ndani ya TVA. Na kipindi hicho Sylvie alikuwa akifanya kazi katika McDonald, na kiuhalisia sasa alikuwa hana mpango wowote wa kufanya kazi chini ya TVA. Na madhumuni makubwa kabisa ya Loki kumtafuta Sylvie ilikuwa ni kwa sababu alimuona Sylvie in the future, yani kama tulivyoona katika episodi ya kwanza season ya pili. Na swali kubwa kabisa la kujiuliza, je, Sylvie alikuwa anafanya nini in the future na ni nani hasa ambaye alimpruni Loki na kusaidia kuondoa ile tatizo la time slipping? Nadhani haya majibu tutayapata katika episode zitakazofuata. Na hapa tunagundua kitu kimoja kuwa Brady aka Hunter X05 alikuwa anafahamu kuwa hii timeline ambayo Sylvie alikuwa akiishi, watu wote ndani ya hii timeline watafariki dunia. Na je, ni kitu gani ambacho kilisababisha hawa watu kufariki dunia? Na hapa sasa tulimwona Sylvie akimpiga uchawi wa akili huyu Hunter X05 na kugundua kitu kimoja kuwa plani kubwa ya General Dox ilikuwa sio kumtafuta Sylvie. Plani kubwa ya General Dox ilikuwa ni kuharibu au kuzipruni au kuziondosha branch timeline zote ambazo zilitengenezwa baada ya kuuawa kwa He Who Remains kama tulivyoona katika episodi ya 6 season ya kwanza ya Loki. Na hiki sasa kilikuwa ni kinyume cha matakwa ya TVA mpya. Yani TVA mpya baada ya kugundua kuwa wao ni variants na vile vile jinsi wanavyoprune timeline watu hufariki dunia, waliamua kitu kimoja kuwa kuanzia sasa branch timeline yoyote hairuhusiwi kuwa pruned. Ila General Dox alikuwa haamini hichi kitu, alikuwa anaamini kuwa haijalishi kwa wao ni variants na vile vile haijalishi kama walidanganywa kuwa He Who Remains ndiye anatawala TVA, hatari ya Multiverse bado iko pale pale, na ni majukumu yao sasa kuziondoa hizi branch timeline ili kuokoa maisha ndani ya Multiverse. Na hapa mission inabadilika na Sylvie anaamua kuungana na Mobius pamoja na Loki kwenda kumzuia General Dox, ila kwa bahati mbaya sasa ilikuwa too late, yani zaidi ya asilimia 30 ya branch timeline zote zilikuwa zimeharibiwa, na inamaanisha sasa mabilioni na mabilioni ya watu walifariki dunia. Ila kwa bahati nzuri wanafanikiwa kumzuia General Dox pamoja na waasi wenzake hawa, wanamkamata na kumrudisha ndani ya TVA. Na hii kitu sasa ilizidi kumuumiza Sylvie. Kumbuka sasa kama tulivyoona katika season ya kwanza, madhumuni makubwa kabisa ya Sylvie ndani ya season ya kwanza ilikuwa ni revenge dhidi ya TVA na kiongozi wake huyu anaitwa He Who Remains, ambaye alimtuma Ravonna Renslayer kumteka Sylvie na kuipruni timeline nzima ya Sylvie na kuua watu wote ambao walikuwa wakiishi ndani ya hiyo timeline pamoja na familia ya Sylvie kutoka Asgard. Na vile vile Sylvie anaamini kitu kimoja kuwa TVA imeoza na yeye kama Sylvie haoni thamani yoyote kufanya kazi ndani ya TVA, na anaamua sasa kurudi katika timeline yake ile ya mwaka 1982. Na katika sini ya mwisho kabisa tulimwona Sylvie hapa akiwa juu ya gari yake na alikuwa ameshika kifaa special hichi, na bila shaka hiki kifaa kilikuwa ni tempered ya He Who Remains. Na kama tunavyofahamu sasa na tulivyoona katika Loki season ya kwanza, tempered ya He Who Remains ni tempered bora kabisa kuliko tempered zote ndani ya TVA. Na swali kubwa la kujiuliza sasa, je, Sylvie ana mpango gani au ana mishe gani ya kuitumia hii tempered ndani ya Loki season ya pili? Majibu ya maswali tutayapata katika episode zinazofuata. Na kwa upande mwingine sasa, tatizo lililobaki ndani ya TVA ilikuwa ni jinsi gani ya kusolve tatizo hili la temporal loom. Kumbuka sasa hizi branched timeline zilikuwa zinaiunguza hii temporal loom. Ingawa Ouroboros alifanikiwa kutengeneza kifaa special ili kuzuia kuungua kwa temporal loom, ila kwa bahati mbaya sasa alikuwa akimuhitaji Miss Minute, na ni kipindi ambacho sasa Miss Minute hakuwa online. Na swali kubwa kabisa la kujiuliza, je, Miss Minute iko pande zipi? Na katika episodi yetu ya pili sasa tulipata hinti ya Miss Minute, yaani inasemekana sasa Miss Minute pamoja na Ravonna Renslayer wapo location moja. Yaani kwa kifupi, kabla ya Ravonna Renslayer hajaingia katika timeline isiyojulikana, alipata message kutoka kwa Miss Minute. Kwa inamaanisha sasa muda wote huo Miss Minute pamoja na Ravonna Renslayer walikuwa wanafanya mawasiliano. Na pia Ouroboros alisema kitu kimoja, ili aweze kusolve hili tatizo lazima wampate mtu ambaye alidesign hii temporal loom.
Na huyu mtu aliye design sasa ilikuwa ikihitajika signature yake au aura yake kufungua mtambo, na bila shaka mtu ambaye alidesign huu mtambo hakuwa mwingine, alikuwa ni He Who Remains. Na hii sasa inazidi kutupa hinti moja kuwa kuna uwezekano mkubwa He Who Remains pamoja na Victor Timely wakawa ni mtu mmoja. Na pia kama tunakumbuka tulimuona Miss Minute akiwa katika timeline moja na Victor Timely. Kwa inamaanisha sasa Victor Timely, Miss Minute pamoja na Ravonna Renslayer kuna uwezekano mkubwa wakawa katika timeline moja. Na vile vile pia Loki alisisitiza kitu kimoja kuwa kuna uwezekano mkubwa Ravonna Renslayer pamoja na He Who Remains wako wanafanya kazi kwa pamoja kama alivyosikiliza ile audio kama tulivyoiona katika episode ya kwanza season ya pili, na majibu yote maswali tutayapata katika episode zinazofuata. Na kwa ujumla episode ilikuwa vizuri na ilijaribu kujibu dukuduku la maswali mbalimbali ndani ya ulimwengu wa Loki, na kwa review zinazofuata ndani ya ulimwengu wa Vibanda Umiza, stay tuned.